Ndio.
Sikuwa hivi nilivyo,
Sawa.
Naam.
bali ni wazazi wangu walionifikisha hapa. Nashukuru sana kakaangu Gwakisa aliyenileta huku Mbeya, maana kule nilikokuweko nilikuwa na tabia mbaya sana,
Ndio.
Ulikuwa wapi huko?
nilikuwa Kyela.
Sawa.
Aha.
Ndio. Sasa nimefika huku nimeona watu wanabadilika, na mimi nikaanza kujiunga humu humu kuanza kubadilika.
Amen, amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya Mwalimu Mary na Mwalimu John.
Ndio.
Wamenifundisha maadili na kuwa mtu mwenye upendo, mwenye hekima, mwenye busara.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu ninavyoendelea kwa sasa.
Ndio.
Nimeanza kuvitii wanavyofundisha shuleni.
Sawa.
Wazazi.
Marahaba, ujambo kaka?
Marahaba.
Mhm.
Amen. Mimi nimejifunza.
Sauti jamani kaka.
Ndio.
Amen. Mimi nimejifunza kwa Dr. John tusilipize kisasi. Kwa mfano mtu amekukanyaga usimpige ngumi.
Ndio. Ah, mtu akikanyaga usimpige ngumi, msamehe.
Ndio. Alafu msema tusijifunze kuwa na kiburi.
Aha. Sawa.
Alafu
Na mwanzo ulikuwa na kiburi. Ah, wewe ulikuwaje? Sasa hizi ukoje?
Ehe.
Ibada zimekusaidia nini? Yaani mimi ndo natamani sana hayo, eh. Baada ya kufundisha hivyo
mimi nilikuwa nanilia, nilikuwa napiga, nilikuwa mkorofi.
Ulikuwa unapigana?
kwa mkorofi.
Ndio.
Shetani jamani. Na sura ya upole hivi. Saizi haupigani.
Sasa hivi nimeacha.
Ah, hongera sana.
Hongera.
Amen. Karibu mtumishi wa Mungu kaka Furaha.
Kaka Furaha unasemaje?
Haleluya.
Amina.
Amen, amen.
Shikamooni wazazi.
Marahaba sana.
Marahaba mtoto mzuri.
Barikiwe, karibu.
Jina langu naitwa Furaha Fred Johnson.
Ndio.
Na
Nasali katika kanisa la Kikosi Kazi cha Injili.
ndio.
Napenda niwafahamishe tabia zangu kuanzia nilipoanza Kikosi Kazi na baada ya kuanza mpaka sasa hivi nilivyo.
Mm. Ndio.
Ndio.
Nilipokuwa kabla ya kuanza Kikosi Kazi cha Injili na kabla hujaanza kujifunza sala, nilikuwa na tabia mbaya sana.
Mm. Tabia gani?
Ikiwemo kiburi, kama uongo, ndio, na tabia zingine ambazo siwezi kuzitaja.
Mhm. Mm. Dokoa mboga,
Ndio.
Ndio. Nilikuwa ni mkorofi, nilikuwa ni mkorofi.
kuwapiga wadogo zako. Mm.
Na.
Shuleni nilipopata tu uongozi nikaanza ukorofi.
Aha, shuleni ulipata ngozi gani?
Nikawa kiranja.
Kilanja ukawa unapiga sasa ambao sio vilanja.
Aha.
Ndio. Sasa mwalimu akatufundisha, Mwalimu George na Mwalimu Melo akatufundisha kuwa mtu akutendea ubaya usimlipizie ubaya.
Mm.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa nilipobadilika hivi. Napenda nimshukuru Mungu kwa kitabu cha Zaburi 107 na mstari wa kwanza nao anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mm. Ndio.
Amen, amen, amen.
Asante.
Amen. Basi Mungu akubariki.
Asante sana.
Mpigieni jamani makofi.
Jamani amekumbuka hadi kitabu cha Biblia.
Ndio. Karibu mtumishi wa Mungu Eze.
Kaka Ezekia unasemaje?
Kaka Ezekia, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Shikamooni wazazi.
Marahaba mtoto wa Yesu.
Marahaba, ndio.
Namshukuru Mungu.
Sauti kaka.
Sauti la.
Namshukuru Mungu kwa nilivyobadilika.
Ndio.
Nilikuwa mkorofi huko shuleni, walimu wote walikuwa wananijua, na nilikuwa ni mkorofi, hata nyumbani nilikuwa nadokoa.
Sawa. Ehe. Sawa.
Saizi nimeacha, nilikuwa nampiga mdogo wangu.
Ulikuwa unampiga mdogo wako David. David, sogea pale mdogo wake.
Yuko wapi David?
Sogea pale kana kaka yako tukuone.
Njoo kaka kuone.
Nenda.
Mhm. Sasa hivi?
Twende.
Saizi nimeacha, hata shuleni nimeacha kuwa mkorofi.
Mm.
Saizi sipigi wenzangu.
Mm.
Saizi naishi nao vizuri. Saizi hata mtu akinitukana
Kwa hiyo David mdogo wako umpigi siku hizi mpaka sasa hivi alama hazipo usoni. Kwani umewahi kumpiga sana?
ndio.
Mhm. Sawa, endelea.
Na saizi nani huko shuleni
Na utundu?
utundu ndo naanza, ndo nilikuwa na saizi ndo niko naacha.
Ndo naanza kuacha acha, bado hujaacha eti?
Unaanza kuacha.
Ndio, namshukuru.
Ila umeshaanza kuacha au umeshapunguza kidogo?
Ndio. Ndio, namshukuru Mwalimu Mary na Mwalimu John.
Aha.
Amen, amen, amen.
Mungu awabariki sana. Ehe, kaka Isaka wewe unasemaje?
Amen. Karibu kaka Isaka.
Shikamooni wazazi.
Marahaba kaka Isaka.
Marahaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amen.
Naitwa Isaka Oscar Ngonya. Nilikuwa na tabia mbaya, nilikuwa shuleni nawapiga wenzangu hadi wanatoka damu. Walimu walikuwa wananifahamu,
Mm.
walisema niache hiyo tabia. Nilikuwa sisikii, nilikuwa na kiburi, nilikuwa nakataa kuosha vyombo.
Mm. Mm. Eh.
Unaona, sasa hivi nimeanza kuosha vyombo na kufua nguo.
Kweli, wewe kwenye mpira kucheza cheza kuruka huko kupigana shuleni.
Niliacha.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen. Mhm, unasemaje Kagodi? Ana la kusema.
Nikawa mkorofi, nikawa na tabia mbaya,
Ehe.
Kama ipi?
Nilikuwa nawapiga wenzangu, alikuwa anakuja kwetu, alikuwa anakuja kwa watu.
Saizi ameacha.
Sasa hivi nimeacha.
Sawa sawa.
Saizi siwezi kuwapiga wenzangu.
Kweli?
Saizi nimeacha kuwapiga hata watoto,
Ah, hongera.
hata wakubwa wangu.
Na kweli kadogodogo ila katundu kalikuwa kanapiga wote hao yani. Saizi walau kanatulia tulia hata kama sio sana lakini
Saizi
Ukimpiga anatishia.
kuna hatua. Ukimpiga na kana hatua kubwa.
Eh, Chris.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Wazazi.
Marahaba, mtoto mzuri.
Maraba.
Wewe una ushuhuda gani?
Na ushuhuda kubadilika na kuwa na upendo kwa watu, kuwa na upendo kwa watu.
Sauti jamani. Ah, saizi unawapenda watu.
Ndio.
Kweli? Wakija kwenu wafukuzi?
Siwafukuzaji.
Ah, hongera. Hatujaweza lakini tunajaribu.
Amen.
Ukiona watoto walivyo hapa ni wachache, wengine hawajajua kama tumewaita wenzao huku. Mmoja akifanya kitu chochote cha vurugu akija anasemeleana, basi huyo ameiba, huyo amedokoa, huyo ametukana, ameiba nyimbo za bongo, amerukaruka kule.
Sasa yule kule
Kwa hiyo unakuta kidogo kunakuwa na unafuu. Hamna ushuhuda wako.
hata na kusema zamani ulikuwa unapiga wenzako, hilo basi.
Mfundishe aseme nini Ebeneza?
Ulikuwa unapiga wenzako, ulikuwa unadokoa mboga, ulikuwa unapiga wadogo zako, ulikuwa unapiga wenzako shuleni, ulikuwa unaenda na kwa watu.
Ana download magame. Una download magame.
Ah.
Unasema saizi nimeacha.
Hadi magame alikuwa anacheza, saizi ameacha Elisha.
Sasa wewe sio ushuhuda huo.
Alikuwa anacheza nyumbani, alikuwa anacheza nyumbani.
Tuambie tu. Alikuwa anacheza nyumbani kakako. Saizi ameacha.
Hajaacha bado.
Hajaacha.
Hajaacha vizuri.
Ah, kwa hiyo ni shuhuda.
Yaani hii ni nyumba ya Masa. Ukiona mtoto huyu ni mdogo wake. Huyu ni pacha ambayo kaka yake ni huyu hapa. Huyu kaka Elisha ni kaka yake. Sasa mdogo wake anachezea magame.
Anacheza magemu.
Ah, saizi amepunguza. Saizi kaka Elisha si umepunguza saizi? Washuhudie basi wadogo zako au wengine wanaokusikiza kwenye mitandao, watoto wengine wajifunze. Unasemaje?
Nilikuwa napenda mama akipika nyama.
Sikia kelele sasa, mtumsikie mwenzetu.
Mama akiwa akipika nyama na dokoa hata kama zipo motoni.
Unadokoa. Saizi
Sasa nimeacha kudokoa mboga.
safi sana. Kingine?
Mimi nilikuwa napenda kuwapiga watoto vikwenzi, akifanya tu kakosa tu kadogo, piga kikwenzi.
Hao akina uwezo alikuwa anawapiga vikwenzi. Injili amekilizia. Alikuwa anawapigaje kaka?
Injili.
Saizi ameacha eti? Safi sana. Kingine kaka Elisha? Basi msipige kelele watoto wazuri, sawa? Kingine kaka Elisha?
Nilikuwa msumbufu shuleni,
Na utundu umepunguza saizi eti? Utaacha wote eti? Huyo ni mkweli, alikuwa anamuuliza dada, anasema dada mimi saizi uongo utundu sijaacha wote. Bado utundu wa kuchana mapazia na kuchana makaratasi ndani. Saizi nimepunguza ile nitaacha. Kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba katika kukumbushana na kukumbushana tunaamini kama mtoto anaweza kukua kwenye njia nzuri na akajua hiki ni kibaya akakiacha na kizuri akakifuata.
Naam.
Watoto wazuri, sijui kama si tumemaliza au kuna kingine?
Bado mmoja Sara.
Aha, unasemaje dada yetu?
Huku mtumishi, sogea sogea huku.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Napenda nimshukuru Mungu sana hata kwa jinsi Mungu alivyonisaidia.
Ndio.
Nilikuwa na kiburi.
Sawa.
Mama akiniambia nenda kachukua hiki mpaka aongee mara mbili mara mbili, lakini sasa hivi nafikiri na sasa hivi naanza kupungua.
Amen.
Katika ibada hizi napenda nimshukuru Mungu sana. Ngopo napenda kudokoa vitu, kwa mfano hela. Mama akificha hela naenda kutafuta nakoweka, afu nabeba naenda nazo shule.
Ndio.
Kuna kipindi mama gopo anauza juisi, alafu ngopo na dadangu Doli anapewa 200 200, alafu mimi naenda kwenye kikopo kile anachobeba anachoweka hela, nazoa hela zote, alafu naenda nazo shuleni, nasema sisi kwetu matajiri. Dadangu anapewa hela kidogo, mimi napewa hela nyingi kwa sababu yeye mwenyewe anadokoaga sana, kumbe mimi mwenyewe ndo nayedokoa.
Ndio.
Lakini sasa hivi napenda baadaye, lakini sasa hivi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hizi, babu yetu na mwalimu John na mwalimu Mary na bibi hivyo alivyotuonya na kutuchapachapa sana.
Ndio. Kaka Injili nakuchapa, tulia. Ndio. Ndio.
Napenda mshukuru Mungu kwa Sasa hivi hiyo tabia tumeiacha.
Amen.
Amen, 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 amen.
Kuna kingine tumesahau?
Kingine.
Ehe, unasemaje?
Nashukuru Mungu sana
Ehe. Rudia, umesema?